Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond ana ubinafsi. Naweza kukutajia wasanii wenye ubinafsi. Kwa mfano Mr. Nice. Mr. Nice alipanda ainuke yeye. Mwijuma yuko wapi? Alijua wewe ndio mwenye sauti kwa watu wengine. Hakuwa msaada kwa watu wengine. Mela zuri. Wako watu wengi tuombe na mfano nao kuwazungumzia. Wenzi hizo. Wengine ukiwafuata bwana mimi na kipaji anakutupa chini. Mela zuri. Ah bwana, kwa mfano unamshia steam. Mela zuri. Wote wanaojiona kwamba wao ndio full kila kitu, hawe uga watoboi.
Yaani ambao wanahisi kwamba wao ndio wamejaliwa kile kipaji peke yao.
Kwa mfano hata tumemwona Alikiba hapa. Umeelewa? Alikiba hapa. Tumemwona Alikiba. Watu wanasema kwamba Harmonize hawezi kumshinda Alikiba. We. Yaani wasanii wakubwa Tanzania ni hawa. Ni hawa wawili. Lakini walivyokuwa na akili za maana wakaamua kujiwekeza kwenye mioyo ya watu. Melapoli. Kwa hiyo vile vile, lakini pia ninachoona kwamba muziki wa Tanzania ni mzuri. Umeelewa? Ni kweli Harmonize anakuja juu, lakini sema tu kweli, Diamond akifa leo hakuna muziki Tanzania.
Bwana Mwana HAS_BILLION, umepata utabiri mwingine ambao ametusogezea hapa mtumishi wa Mungu Diamond. Leo kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akimchukua hakuna mziki tena Tanzania. Nahitaji nihitimishe na mchungaji, anashauri nini wale ambao wanaanza mziki, lakini pia anashauri nini kwa wale ambao wameshafanikiwa ili wazidi kufanikiwa zaidi?
Mimi ni washauri kwamba kwa mfano wasanii wa Bongo Movie, ewe nitafutie nane mwenye matunda, wanaume wote tafutie aliyefanikiwa. Wasanii wengi wa Bongo Movie wote, wanaume wote wanaishi kwa nguvu ya wake zao. Kwa nini?
Wana binafsi,
Wanaishi kwa nguvu
za wake zao. Wasanii wengi ukimwachilia mbali, ukimtoa Dude, at least huyo jamaa yeye kila watu anawachukua. Lakini ukifuatilia sana wasanii wengi ambao hawajafanikiwa wenye majina makubwa ya ubinafsi. Kwa mimi cha kuwashauri kwamba ukipata nafasi ya kuwa na jina, wewe msanii wa Bongo Movie, Bongo Flava, tengeneza na Mungu wako, wapende watu wengine, jiepushe na matendo maovu. Kuna msanii mmoja mara mwisho nilimshuhudia pale Leaders Club, tamasha lake la mwisho kwenye Fiesta, kama si Fiesta ile siku ni nini ile, miaka 4 iliyopita au 5 kama sikosei, 5 kama 2013, 2013. Nani sio mwingine ni huyu ndugu yangu huyu
Yupi tena mchungaji?
CHIDBENZ. CHIDBENZ alikubalika. Yule jamaa muache tu. CHIDBENZ anakubalika mno. Ila tu CHIDBENZ anatakiwa nyota yake niiguse, niifufue nyota yake.
Kwa CHIDBENZ leo tukimwita tukisema CHIDBENZ Nabii Mashimo anahitaji aiguse nyota yako, ukaigusa nini kitatokea?
Anarudi. Sasa mara mwisho niliosinishika naye mkono mwaka 2013 kama saa 14 Leaders Club. Akata perform pale. Na siku ile alikuwepo mtu mmoja Dogo Mfalme. Na yeye tusikia tumuuliza pale. Mela vizuri, nakumbuka sana siku hiyo. Kwa hiyo jambo la muziki, CHIDBENZ anaujua muziki. Umeelewa? Watu wanamchukulia poa sana. Lakini muziki uko pale.
Muziki wa sampuli yake.
Sampuli yake uko pale. Na anakubalika jamaa. Na achuji yule jamaa. Lakini akija nikamwombea ile nyota yake nikaigusa, nikaisafisha kwa maombi tu. Sitaji pesa, aje tu.
Okay, na kwa mwana HAS_BILLION ambaye anahitaji kupata hitimisho kidogo kwa sasa hivi, ni ushauri gani ambao Diamond unaweza ukampa wewe kama mtumishi kuhusiana na maisha yake ambayo anakuja hapo baadaye, kwa sababu ameshapitia vitu vingi, changamoto nyingi, matusi mengi amepewa kulingana na mahusiano aliyopita, lakini pia baadhi ya watu ambao aliwahi kuwa nao kama sehemu ya utafutaji wake. Kwa sasa hivi umetuambia huenda akaingia kwenye mahusiano ya ndoa na mahusiano hayo yanakuja hapo baadaye. Ushauri gani ambao unampa ili aweze kufanikiwa zaidi?
Mimi kwa kuwa ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana, nina jambo moja tu la kuzungumza, sina mambo mengi, ni moja tu, ni moja tu. Watanzania tumwombee Diamond. Diamond akifa leo, muziki unakufa wote. Diamond akifa leo, muziki unakufa kama Bongo Movie ilivyokufa. Kuna watu wakati Kanumba, unajua mimi Kanumba amekuwa mwalimu wangu wa sanaa. Maana pia mimi pia ni mwigizaji wa Kaole, niko suspended pale. Kwa hiyo nyota ya muziki wa Tanzania imebebwa na Diamond. Kwa Diamond akifa leo na muziki wa Bongo Flava unakufa. Kwa hiyo mimi niombee tu, tumuombee jamani endelee kuishi. Hata kama wewe anakukwaza, wengine anafurahisha. Wao kufurahishi, maana wengine wanafurahia. Wewe unamchukia, wengine wanamfurahia. Ndio maana kama Tundu Lissu, wengine wanamchukia Tundu Lissu, lakini wengine wanampenda Tundu Lissu. Umeelewa? Mimi simpendi Tundu Lissu. Umeelewa vizuri? Lakini mwingine anampenda Tundu Lissu. Umeelewa? Mimi nalalamika watu msimchague Tundu Lissu, lakini huku kuna mashoga anampenda Tundu Lissu. Wanamshangilia. Kwa kila mtu ana fiti kwenye uhitaji wake. Kwa Bongo Flava ile songe mbele inamhitaji Diamond. Umeelewa?
Na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Diamond ni kama vile anaziba nyota za wengine kwa sababu tayari ameshakuwa mkubwa, lakini pia anapambana kila siku kama mtu ambaye ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond akisema anastaafu muziki, huenda nyota za watu wengine ndo zitakuwa. Wewe unasema kwamba akiondoka ama akistaafu huenda pia vitu vingine vikafa. Hii imekaje?
Kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Yusuf, mwimbaji wa taarabu, namkumbuka. Wakati ametangaza kustaafu muziki, akiwa anazungumza Klaus kwenye kipindi kile cha saa 8 kile, umeelewa vizuri? Nakasema sitaki nyimbo zangu zipigwe, nasema sitaki, namrudia Jehova, sitaki. Mzee Yusuf huyo nilimpigia nikamwambia, usijidanganye, wewe ukiondoa kwenye muziki taarabu inakufa. Wewe ndio beba taarabu. Wewe mtumishi wapi bwana? Wewe mchungaji gani wewe? Unasapoti mambo ya kishetani. Kwambia kushauri ni shetani muziki, yeye ndio shetani. Baadaye tena nikakutana na Mzee Yusufu kule beach, kule Masaki kule. Kuna hoteli fulani kule, tulikuwa na tamasha kule. Nikamwambia nilikuwa na Dr. nani ule? Dr. Nura yule jamaa chama chama yule. Dr. Kumbuka pale. Nikamwambia Mzee Yusufu, unatakiwa urudi kwenye muziki. Unatakiwa urudi kwenye taarabu. Akasema mchungaji wa serikali kama wewe na narudi. Na tukarekodi kipande na Mzee Yusufu. Nikamwambia mimi ni nabii, wewe kwenye muziki unarudi. Nakupa kwanza leo hii, nakupa miezi miwili. Miezi miwili haijapita ametangaza kurudi kwenye muziki. Umepata vizuri? Sio kwamba muziki ni dhambi. Dhambi matendo ambayo badala kutumia muziki kama kazi unautumia kama nini? Kama kipepo. Muziki sio dhambi. Kwa hiyo Diamond nyota yake si kwa sababu kwamba na nyota wanazibu wengine, ni kwa sababu ya moyo wake wa kuwahendo wa Tanzania, kuwasaidia watu, kuwafanya watu, yaani yeye hana ubinafsi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.